Huyu dada anaitwa Diana, ni kipofu, lakini anamchukia sana huyu kaka yake anaitwa Mike. Hapa kaka anajaribu kumsaidia hapo ndani, ila mwenyewe hataki kabisa kusaidiwa. Najaribu kukusaidia tu Diana, nipo chumbani kwangu, sihitaji msaada wa yeyote yule. Leo kaja daktari anaongea na familia ya Diana, na huyu ndiye mama mzazi wa Diana. Daktari anasema baada ya ajali inaonekana hataweza tena kuona, bali atakuwa kipofu na uwezekano wa kuona upo, lakini mpaka afanyiwe surgery. Dokta, subiri, kwa hiyo unataka kuniambia mwanangu hatakuja kuona tena? Sijasema hivyo, uwezekano upo, lakini baada ya surgery. Hizi hapa ni karatasi zenye maelezo zaidi. Familia iliingia huzuni sana baada ya kusikia Diana hataona tena, labda mpaka afanyiwe surgery. Sasa ipo hivi, Diana hakuzaliwa kipofu, bali amepata huo upofu kwenye ajali ambapo daktari anasema sehemu ya kichwa chake imepata hitilafu, hivyo mpaka afanyiwe surgery ndipo atakaporudi kwenye hali yake ya kawaida na kuweza kuona, la sivyo hakuna njia nyingine kabisa. Haya bana, leo Diana inaonekana yupo nje ya gari na mlango wa gari upo wazi. Akawa anapita huyu muhuni mchizi kichizi, yani anaitwa Cored. Akapita akaona mbona kama huyu hanioni, akarudi tena kuhakikisha kweli bana hanioni. Akaona hili si ndo tobo sasa. Akaingia ndani ya gari akakagua vya kuiba. Ajabu, Diana akamwambia inabidi ufanye haraka kabla kaka yangu hajakukuta. Akashangaa, wewe unaniona? Hapana, nimekusikia tangu unakuja. Hii ipo wazi, vipofu huwa na hisia ya hali ya juu sana. Mchizi akabeba mazaga akajichenga. Mike anakuja na shangaa mlango wa gari upo wazi. Diana, mbona mlango wa gari upo wazi? Tumeibiwa tayari. Tumeibiwa kivipi? Nimekuambia tumeibiwa tayari. Tumeibiwa yani. Jamani, security wa eneo hili wako wapi? Tunaibiwa mchana kweupe. Mike alilalamika sana baada ya kupigwa tukio la kibabe mchana kweupe. Huku ni maskani, huyu mchizi anaitwa Tupac anakamia msosi tu muda huo. Akaingia Cored pale akiwa kabeba ule mfuko aliotoka nao kule. Alipofika tu mchizi akakikwapua chakula aanze kula. Aya, na ule umalize, tena umalize chote. Una siku ya ngapi hujanunua chakula? Unategemea kwangu tu. Bro, kwani kuna shida? Tupac akalalamika kichizi. Cored akaona isiwe kesi, akarudisha tu chakula chake. Yaani sababu ya chakula unanipandishia sauti kama hivyo? Kula basi chakula chako. Ila akabeba mazaga hapo kwenye kifuko. Tupac akamwambia arudi tu, alikuwa anamtania. Wakapiga msosi kisha wakamaliza, wakahamia kula vilivyokuwemo kwenye mfuko. Hii ni recap ya I Only See You. Ukitaka kuitizama full, link nimekuwekea chini kwenye description hapo. Hii ni Mswahili TV, subscribe na turn on notification bell ili tuwe pamoja kwenye jumba la Mswahili. Mimi ni Cleymswahili. Hapa yupo mama na mwanawe wa kiume. Mchizi anasema lazima watafute hospitali nyingine kwa ajili ya Diana akapate matibabu. Hukusikia dokta alichosema jana? Mama, ile sio hospitali kubwa pekee. Hata hivyo tunaweza kwenda hata nje ya nchi, dada apate matibabu tu. Wakiwa bado kwenye mabishano, akaja Diana pale. Mchizi anampenda dada yake sana na wala hataki kumuona anateseka kabisa. Ila Diana hampendi kaka yake kabisa, na sababu ni kwamba Diana anahisi kaka yake ndio chanzo cha ajali. Leo Mike karudi home, anamuuliza mama yake kama Diana alirudi nyumbani, ila mama akamwambia wewe ndiye uliyetoka naye, utaniambiaje humuoni? Mama, nilikuwa naongea na daktari, lakini ajabu ni kwamba natoka nje sijamuona tena. Sasa Diana yupo huku aelewi aende wapi. Njia hii hii alikuwa anapita Cored, akashangaa kumuona, akamfuata, akawa anamuuliza anafanya nini barabarani mida kama hii. Diana akasema hii sauti ni kama anaijua, najaribu kukusaidia, unasema hii sauti unaijua? Ndiyo, naijua hii sauti vizuri, lakini unaweza kunipeleka eneo la tofauti na hapa? Naomba tafadhali. Akaomba sana, mchizi akasema hatujuani, nitakupeleka wapi? Alafu usiniguse. Akawaza akaona haya basi twende. Akamtoa pale. Huko nyumbani wamechanganyikiwa, wana hofu, hawajui Diana alipo. Mchizi anajaribu kupiga simu maeneo ambayo anahisi Diana anaweza akawepo huko, ila kote empty. Diana yupo na Cored huku. Tupac akaona huyu mwana vipi? Huyo kishua alafu kipofu kamtoa wapi? Mchizi akampa mkanda mzima kuwa ile siku aliiba kutoka kwenye gari la kaka yake na huyu dada. Bado haingii akilini yani ulimuibia na akajua na alafu amekuita barabarani. Kwanza kakuona vipi na umesema ni kipofu? Wewe kuna kitu unakitafuta wewe na utakipata. Tupac akajichenga. Cored akamsogelea Diana pale ampe maelekezo ni wapi anaishi kisha ampeleke. Mimi siendi nyumbani. Una maana gani kusema huendi nyumbani? Nitakuacha ulale hapa. Kumbuka hatujuani.
Diana akamuuliza kama mchizi angetaka kutengeneza hela nyingi kwa wakati mmoja, tena mamilioni ya pesa. Akampa wazo ajifanye mtekaji na awapigie familia yake, kisha awaambie anataka hela kiasi fulani ndipo amwachie. Fikiria hilo ni swala la hela. Kwa hiyo unahisi mimi ni jambazi nitakuwa kibaka hivi vipi? Sikia bana, mimi sio jambazi wala sio mtekaji. Sijasema wewe ni jambazi. Unataka hela au hutaki? Mchizi akawaza, akaona sawa tu. Muda wote mchizi anaongea Kiingereza chenye lafudhi ya Nigeria, haongei Kiingereza sahihi kabisa. Akatoa simu, akachukua namba kwa Diana, akamtumia Mike ujumbe. Hatujajua kaandika nini kwenye huo ujumbe, ila ujumbe ulimfikia Mike. Mchizi akiwa bado anampigia Diana story, akaja huyu dada anaitwa Esther. Hatimaye Coredi umepata mchumba. Habari mrembo, naona upo na comedian hapo. Ah, salama, sauti yako ni nzuri. Kwa hakika hata wewe utakuwa mzuri pia. Ah, kwani haoni? Sina kuuliza wewe, haoni? Ndiyo, mimi sioni. Samahani, nilitaka tu kujua. Usijisikie vibaya. Ila hata Esther alimkubali sana Diana. Alipotoka Diana akamwambia rafiki yako anaongea Kiingereza kizuri sana. Mchizi naye akaongea Kiingereza sahihi pale. Subiri, kumbe unaweza kuongea Kiingereza sahihi? Ndiyo, ila huwa napenda kuongea lafudhi ya nyumbani. Haya bana, baadaye wakatoka. Sasa mchizi kamleta nyumbani, wala hajamteka kabisa kama Diana alivyoomba atekwe. Diana alichukia kinoma yani. Huyo akaelekea ndani. Kumbe Coredi alimtumia Mike ujumbe ampe location kisha amlete Diana nyumbani. Mike akamfanyia muamala Coredi kama shukurani tu. Leo washikaji wapo pale pale kwenye mgahawa wao. Tupac akamuita Esther awaletea msosi. Katikati ya story Esther akauliza, vipi Coredi, Diana anaendeleaje? Yule mwanamke wako kipofu? Tupac akauliza, kwa hiyo siku hizi unatoka na vipofu? He, nani kakwambia ni mpenzi wangu? Coredi akagoma kabisa, akasema yeye sio wakishua, hivyo hawezi kutoka na Diana. Esther akamwambia mapenzi hayachagui, mtu ukipenda umependa. Hivi Esther, tumeagiza msosi au tumeagiza hizi ngonjera zako unazotuletea hapa? Hawa wote watatu unavyowaona sio ndugu, ila ni ushikaji mwingi mpaka wamekuwa kama familia, wakiongozwa na respect kati yao. Huku mama anamuuliza Diana kwa nini aliamua kujiteka, au ndivyo anavyowachukia sana sasa hivi. Alafu kaka yako amesema huli chakula, unakaa tu ndani, kaka yako hapendi unajua. Mama, sina njaa, alafu kingine siwachukii. Mama, nataka kukaa sehemu tofauti na watu tofauti. Usijali Diana, tunaweza kukupeleka sehemu za starehe kama vacation vile. Ndio maana mama, sitaki kukuambia, nataka kitu tofauti na hivyo unavyosema. Nataka sehemu za tofauti kama kule nilipokuwa na yule kijana anaitwa Courage. Ehe, niambie ilikuwaje? Kila mmoja alikuwa mwema kwangu, walinijali kwa kila kitu bila kunijua mimi ni nani. Najua mwanangu, ila watu kama wale wanaongea na watu matajiri kama sisi ili wapate kukulaghai. Diana sura ikambadilika pale, akaingiza tena huzuni. Mama akamtia moyo tu Diana asiwaze, ila ni huzuni, hasemi tu, lakini ana mawazo sana. Kapata upofu majuzi na yupo mpweke sana hapo nyumbani. Kawazoea hawa ndugu zake, mama yake na kaka yake tangu wanakuwa hivyo, hakuna jipya analoliona. Leo Diana kaja kuungana nao kula mezani. Huwa hakai mezani kabisa kula na familia yake, lakini wakati anakula muda wote anamuongelea Coredi tu, yule mshikaji aliyemsaidia. Afu akimuongelea anakuwa na raha ajabu. Baadaye mama yupo na Mike wanaosha vyombo. Mama, kuna kitu kimebadilika sana kwa Diana tangu apotee na kurudi nyumbani. Ni kweli, hadi kuja mezani kula pamoja na sisi, hilo ni jambo kubwa sana. Najua, ila hujaona kama Diana anakuwa na furaha zaidi akiwa anaongea kuhusu yule mtu aliyemsaidia? Je, mama, unawaza kama ninavyowaza mimi? No, no, hapana, siwezi kuacha hili likatokea. Siwezi, nasema. Kwa nini mama? Watu kama wale ni watu hatari sana. Kwanza ni wezi, atakuja kutuletea matatizo hapa nyumbani. Kaka mkubwa kashajua kabisa mdogo wake kapenda na anataka amweke karibu na Coredi, ila mama hataki kusikia kabisa. Akamshawishi sana bi mkubwa, bado bi mkubwa anakuwa mgumu tu. Sijui baadaye mchizi alimpata wapi Coredi, ila yupo naye home. Mama akamuuliza jina lako nani?
Kodi.
Una umri gani? Mchizi akashangaa, kwanza hajui kaitiwa nini. Oya, tumekuja hapa kujuana umri, majina, mbona sielewi? Mchizi akamwambia ajibu tu yote yanayoulizwa. Kishingo upande akajibu, nina miaka 24. Naona unafanya nini ili kuishi? Naishi ili kuishi. Yaani unafanya kazi gani ili kuishi? Nimekuambia naishi ili kuishi. Mike akamwambia tu kwamba Diana anajisikia huru sana na furaha akiwa na mshikaji, kwa hiyo anataka akae naye. Tunataka binti yetu awe na furaha. Kwa hiyo nikivaa hivi nafanana na Joti, nije kumchekesha binti yenu, sio?
Mike akamwambia watamlipa kiasi kizuri tu endapo atakaa na Diana. Cored kusikia suala la maokoto akaongea vizuri, sio tena lafudhi ya kihuni. Ah, kumbe unaweza kuongea Kiingereza kizuri? Ndio naweza, kwani mnanionaje? Hapo Mike akaona mambo si ndo haya sasa. Yeye kamkubali mia mia, shida ipo kwa mama sasa. Anajua kabisa binti yake lazima ampende Cored. Baadaye hatujui aliyemua nini, yupo anawaza tu, nikubali au niwakatalie. Esther akawa anashangaa, akamuuliza nini kinakufanya unawaza sana? Ni kuhusu Diana. Ah, yule mrembo, nini kimetokea kwani mpaka muwaze sana? Mchizi akampa mkanda mzima sasa. Kama wanakulipa kuna ubaya gani? Alafu ni kukaa naye tu, hawajakwambia kuhusu kumfanyia kazi. Hebu angalia maisha yako yalivyo magumu. Unapata fursa kama hii unaiacha kweli? Kazi ya kukaa na mtu tu? Najua, lakini naogopa kumpenda. Esther alijaribu kumshawishi tu kama familia yake asichezee fursa kabisa. Wiki chache baadaye Mike akampigia Courage kipi alichoamua, na mchizi naye alikubali, wakakubaliana hela pale. Siku inayofuatia akaja mapema kuanza kazi, kukaa na wakishua Diana. Na Diana naye akiwa na Courage anajisikia amani sana, na akamwambia amemkumbuka kinoma yani. Ah, unajua kuna kitu hakipo sawa. Yani unanimisi mimi kwa kipi? Sina gari, kwanza maisha yenyewe sina. Sio mpaka uwe na mali, ukiwa na moyo tu inatosha. Diana pia akamuulizia Esther anaendeleaje, na akamwomba Courage ampigie Esther. Kweli akampigia, story nyingi pale, na Esther naye akiwa kaunga humo humo kwenye simu. Sasa baada ya kuongea na simu, wakawa wameingiza suala la utani wa pesa pale. Mama akasikia, akaanza kuboboja maneno ya karaha bila kujua walichokuwa wanaongelea. Subiri subiri, hela gani mnazongelea hapa? Diana, usimwamini huyu maskini kabisa, atakutapeli kipumbavu huyu, ameshalipwa tayari na kaka yako. Mama kaingilia hata ajui kipi kilikuwa kinaongelewa hapo, kaanza tu kuongea. Mchizi hakutaka hata kujitetea, akajichenga kimya kimya. Hizi ni dharau kabisa. Diana alichukia kinoma, akawa karudi tena off mood, hana raha. Leo yupo na washikaji zake na mada mezani ilikuwa ni Diana. Mchizi akasema Diana anataka kuja kupajua kwa Courage, yani walao afike tu. Esther yeye alikubali, ila shida ilikuwa kwa Tupac. Analeta kucomplain nyingi pale, ila chumba ni cha Courage na maamuzi ni yake. Licha ya mchizi kupokea maneno makavu na magumu kutoka kwa bi mkubwa, bado anakuja tu hapa anakabembeleza ka Diana kale chakula. Basi Diana naye anadeka na ndo anavyopenda hivyo. Unajua kuna muda furaha ya mtu ni mtu mwenyewe na sio pesa wala vitu vya gharama kubwa. Hebu angalia kama hapo wakishiwa kadata na mtu wa kitaa, hana hata mishe mjini, ila ndo hivyo moyo umempenda. Hawakuishia tu hapo, mchizi pia akamleta kwenye ule mgahawa wa Esther, na alipomfikisha tu pale, yeye akaondoka akamwacha na Esther. Esther akamuuliza Diana kama hatojali, anaomba muulize kitu. Niambie, wewe na Courage ni wapenzi? Diana kakacheka tu, akamwambia kwa nini umeuliza? Kwa sababu namuona Courage anawaza sana kuhusu wewe na anajali sana, muda wote wa story anakuzungumzia wewe tu. Mimi nakwambia Courage anakupenda. Subiri, kwa hiyo una uhakika Courage ananipenda? Ha, yani anakupenda nusu ya kufa. Diana furaha tu. Lakini pia ngoja nikwambie kitu, ni vile tu ni ugumu wa maisha, ila ni mtu mzuri sana, hana baya na yoyote. Ila hii kitaalamu, Esther alikuwa anamtengenezea Courage njia kwa Diana. Si wanafamilia hawa? Siku zinaenda, leo mchizi kamleta magetoni kabisa. Wapo wanapiga mastori na nini pale. Diana akawa anamwambia hajui anaonekanaje. Akamshika uso, kichwa ili apate taswira yake tu kwa sababu haoni. Sasa hii kushikwashikwa ovyo kila kona ya mwili, alafu ukicheki na mazingira yenyewe ndo hayo. Mchizi hali ikaanza kubadilika pale. Ah, huko unaenda wapi? Subiri, subiri. Narudi sasa hivi. Upo salama? Ya, nipo salama. Ah, asije kuvuruga, wakaanzisha mechi hapo. Ile siku ikapita. Leo wapo huko kwenye jumba la kishua, na muda huo wote ambapo walikuwa pamoja, mama na kaka yake Diana wamesafiri, wapo nje ya nchi, wanashughulikia wapate hospitali kwa ajili ya matibabu ya Diana. Diana leo akasema anataka amchore Courage, hata kama haoni anaweza akamchora. Basi akachora kikatuni pale, akampa mchizi, akamwambia ndo yeye huyo. Basi furaha tu mle ndani. Siku zinaenda tu, wanabadili ratiba, leo kwenye jumba la kishua, kesho magetoni. Hapa leo anamsomea kitabu, kitabu chenyewe cha mapenzi. Mchizi akaketi akamwangalia Diana, akataka kumkisi ila akasita. Subiri, kwa nini umeacha? Unataka niendelee? Diana akajibu ndio, nataka uendelee. Nataka uendelee kusoma kitabu. Kumbe kusoma kitabu bana, yeye kajua kaambiwa aendelee kupiga kisi. Akakimbia nje, akaja kwa Esther analalamika kichizi. Nilijua tu, mimi nilijua hili litatokea kabisa. Wewe, mbona sikuelewi? Nimempenda tayari, sijui itakuwaje jamani, nimempenda. Ah, Kumbe kupenda tu. Hasa hapo cha ajabu nini? Angalia levo yake na kisha uangalie levo yangu, hatuendani kabisa. Yeye wakishua na mimi ni fukara tu, yaani kivipi tutaendana? Ah, mapenzi hayapo hivyo, hata yeye anakupenda eti eh? Esther akamwambia mapenzi hayachagui hali, hata hivyo wote wanapendana, ila sasa amzingatie vizawadi, maneno mazuri ili Diana ajihisi anapendwa. Huo ni ushauri wa bure tu aliyokuwa anapewa Cored. Sasa naye kanasa kwenye penzi la binti kipofu. Kweli bana, mida ya usiku mwingi stori ndo zimewatawala, na Diana hii ndo furaha yake yani. Nimenunua kitu kwa ajili yako. Unakumbuka alishauriwa azingatie vizawadi, sasa analifanyia kazi kwa vitendo, akamvalisha alichomnunulia pale. Siku chache baadaye mama akawa karudi na mshikaji hapa kashapazoea kabisa, anapaona kama nyumbani yani. Akaja Tupac kumjulia hali mchizi wake, anashangaa tu kuona mjengo wa kifahari, akamwambia amletee chochote kitu kutoka kwenye hili jumba la kitajiri. Cored kweli akatoka kwenda kumfuatia cha kumletea. Unajua kuna wana sio wana kabisa. Tupac kaona pochi ya mama akaitamani, mashetani akamtuma aikague. Baadaye mama akawa anazitafuta hela zake, akamuuliza Mike, ila Mike akasema hajachukua hela. Akamuuliza na Cored, Cored naye akasema hata pochi yenyewe hajaiona, itakuwaje haone hizo hela? Ila Cored alijua kabisa muhusika ni Tupac. Aliporudi nyumbani alikiwasha kinoma, oya, alikiwasha ile mbaya yani, mpaka Tupac akakubali kutoa hela zile, ila alitoa kishingo upande sana. Wanaiba ya nini sasa hivi wakati mchizi ana kazi na kazi yenyewe ni ya kukaa na Diana? Kwa hiyo hakuona kama kuna haja ya kuiba kabisa. Mchizi akavimba nyumbani usiku mdogo mdogo, mwendo wa kinyonga yani, kurudisha zile hela ambazo Tupac aliziiba. Baadaye mama amekuja huku kwa Diana, anamlalamikia tu, anasema alijua tu yule ni mwizi na amerudisha pesa alizoiba. Basi haya maneno yanamuumiza sana roho Diana. Sikashampenda Cored. Siku inayofuatia akaja Cored, tena wapo na Tupac kama kawaida. Mike akawa anakatiza kwa kule pembeni, akamuona Tupac, alibaki mdomo wazi. Akasogea mpaka pale taratibu. Unafanya nini kwenye nyumba yangu? Nakuuliza. Hapa unafanya nini? Huyu ni rafiki yangu. Kwa hiyo kumbe ile siku ilikuwa ni nyinyi wawili. Hawa hata waelewi siku gani. Mama akamuuliza Mike, una shida gani? Mama, unakumbuka wale watu ambao nilikuambia wamenisababishia ajali? Ndo hawa hapa. Nilikariri sura ya huyu madevu. Yaani ajali ambayo ilimfanya Diana kuwa kipofu. Kumbe chanzo ilikuwa ni Cored na Tupac. Akawatimua mbio pale, ana hasira so poa. Kumbe alikuwa anakaa na mtu ambaye ndiye aliyesababisha ajali kwa ndugu yake na mpaka leo kuwa kipofu. Diana naye akamfuata kaka yake, alikuwa anamchukia bure, akihisi yeye ndio chanzo cha ajali, kumbe sivyo. Akaomba sana kaka yake amsamehe. Kaka mtu naye anampenda sana ndugu yake, akamsamehe tu. Siku zinaenda, mchizi ndo huwa yupogo na mdogo wake, ila kiuhalisia Diana hana raha kabisa. Huku kwa Cored naye alishaanza kumpenda Diana, hivyo mawazo tele. Pili anajihisi hukumu, kumbe yeye ndio chanzo cha ajali ya Diana. Lakini ajabu ni kwamba siku yenyewe hata ikumbuki. Huko nyumbani yupo Mike na Diana, anamwambia tu wiki ijayo atasafiri kwenda kufanya sajari ya macho, mambo yote wameshalipia. Pia akamuuliza kama amemkumbuka Cored, si anajua wanapendana. Kila kitu kinanikumbusha yeye, kila kitu kinanifanya namkumbuka yeye. Hata hivyo nimemsamehe kwa yote aliyonifanyia na kwa yote yaliyotokea. Nataka akae karibu yangu. Kaka yeye hajawahi kumpinga mdogo wake kabisa. Diana akawa muda mwingine anatoroka nyumbani, anajaribu kwenda kumtafuta Cored. Mama anamwambia asihatarishe maisha yake, wanajaribu kumlinda tu. Akamwahidi ataenda kufanya matibabu na akirudi kwenye hali yake ya kawaida atatafuta mtu mwingine. Sitaki mtu mwingine zaidi ya Cored mama. Kama hatokuja nyumbani sitokwenda kufanya hiyo sajari ya macho, sitokwenda nasema. Siku zinaenda kweli, Diana kagoma kwenda kufanya sajari ya macho kabisa. Leo Cored kashindwa kuvumilia, amekuja bana. Kaka mtu hata hakuwa na shida naye, amekuja kuomba msamaha kwa yale yote yaliyotokea. Diana akamkumbatia mchizi akamwambia, sitaki uniache tena peke yangu na nimekusamehe kwa kila kitu. Wa kiume ni wa kiume tu siku zote. Mike akaona wapishe tu, mambo yasiwe mengi, wakae kwa uhuru. Jamaa leo hakujivunga kabisa, akampiga Diana busu zito. Diana furaha tu, akamwelezea kuwa anaenda kufanya sajari ya macho lakini anaogopa. Mchizi akamtia moyo tu. Diana kweli akakubali kwenda kufanya hiyo sajari ya macho baada ya Cored kumshawishi sana. Miezi miwili baadaye mchizi yupo magetoni na yupo na mshikaji wake Tupac. Wakasikia mlango unagongwa, wakaenda kufungua. Huwezi amini, imekuja familia nzima ya Diana na Diana mwenyewe kavaa miwani. Cored alimwahi Diana, wakakumbatiana pale. Akamuuliza kama sajari ilienda poa. Diana akajibu sajari ilienda poa kabisa.
Ila kuna vitu wamemwekea machoni ambavyo vitakaa ndani ya wiki 2, kisha baada ya hapo atakuwa anaona kawaida. Mama naye akamwambia nisamee kwa yote niliyokuwa nakufanyia na nilivyokuwa nakuchukulia. Mike naye akamwambia karibu kwenye familia. Furaha tu muda huo. Mama imebidi tu akubali sasa, huyu ndio mume wa mwanae. Wow, hii recap ya I Only See You tunaifunga kama hivyo, ila binafsi nimeipenda sana. Mapenzi yana nguvu na mapenzi yanaweza kubadilisha chochote. Niandikie maoni yako, umeonaje huu unyama? Hii ni Mswahili TV, subscribe na utana notification bell ili tuwe pamoja kwenye jumba la Mswahili. Mimi ni Cleymswahili.
Mashabiki tuko tayari. Swahili TV sehemu yetu ya furaha. Asante Cley kwa kazi yako ya ajabu.